Dakika 90 ya mchezo imetamatika. Hatimaye klabu ya Simba wameweza kugawana pointi kati ya Simba dhidi ya Mbeya City. Kama shabiki wa Simba, bila shaka umeutazama mchezo vizuri kabisa.
Ni kweli. Mchezo nimeutazama vizuri kwa umakini. Game ilikuwa nzuri, game ilikuwa kila mmoja alikuwa kapambana kwa hali yake. Sema mimi na laumu sana wachezaji wa Simba. Unajua nyumbani hapa Benjamin Mkapa wanacheza vizuri sana, lakini away Simba iko lazy sana. Haiwezekani kuachia nafasi Mbeya City kwa nafasi mpaka ile goli linarudi. Ina maana ile goli limepigwa mabeki wenyewe ndio uzembe wao. Lakini mimi nasemaje hivi, lazima wabadilike kwa mwenendo wa ligi yetu hivi. Tukienda hivi NBC hatuwezi tukachukua.
Mashabiki na wapenzi wa Simba mara nyingi mmekuwa ni watu ambao wakutoa lawama nyingi sana, whether kwa kocha ama kwa wachezaji. Bila shaka mnasahau kama mpira unadunda.
Mpira ndio unadunda, lakini sasa lazima uangalie timu inachezaje. Kocha huwezi ukamlaumu Mgunda. Mgunda kapanga wachezaji nili timu ndio ile pale. Sasa nyinyi uwanjani onyesheni uwezo basi, pambaneni. Kwa nini kutaifa mko vizuri? Kwa nini mkenda away hamko vizuri? Haiwezekani. Mtakuwa nyumbani na away kote pia muonyeshe ile hali yenu. Kama kweli mna nia na kitu fulani, ili kitu fulani mkipate, lazima mpambane na lazima pia muonyeshe uwezo. Lakini mkisema tu taifa ndio vizuri, lakini uko nje kule lezilezi haiwezekani. Lazima angalia wenzetu wanaongoza ligi. Nyumbani wanapambana, away pia wanapambana. Ndio hata kama watu wanasema wale wanatumia michongo hela hela nini, lakini uwezo unaonekana kabisa unauona kweli hawa Yanga kuna kitu fulani wanakihitaji. Lakini bila hivyo kwa mwenendo huu tutakosa NBC.
Tuzungumzie mchezo wa leo na tuzungumzie kiufundi kabisa. Kukosa kwa pointi tatu kwa klabu ya Simba, unahisi wamekosea wapi?
Kwanza kukosa pointi tatu nyingi sana, nyingi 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 sana kwa ligi yetu, nyingi kweli kweli. Sababu Azam anashinda, Yanga anashinda, ni nyingi sana. Mimi nasema wamekosea wapi? Wamekosea wenyewe wachezaji. Baada ya kupata lile goli Simba tukaanza kurelax. Hatuna man to man kwa wapinzani wetu. Yaani wanaachia Mbeya City, wanapiga pasi nyingi, wanakwenda, wanarudi, wanakwenda, wanarudi. Lazima nimuingie wote, mzuie goli lisirudi. Haiwezekani mchezo wa leo Simba wamecheza ovyo sana. Mimi nakwambia kweli. Kuna muda lazima tuongee kweli, kuna muda lazima tuongee kile, lakini kwa leo Simba wamecheza mpira ambao haueleweki. Haueleweki sababu wanacheza kama vile uwanjani hawapo wachezaji. Yaani si shida ni nini yani? Hata unaangalia game mpaka unaona haya hawa wachezaji wetu kitu gani? Mbona taifa wacheza vizuri? Kwa nini inakuwaje? Kama kuna shida yote ama kuna jambo lolote, wanatakiwa wabadilike, waelewe hii ligi ni ngumu, ligi inahitaji watu pambane, mshinde, inahitaji kuchukua NBC. Kwa mifumo hii hatuwezi tukatetea kombe letu.
Nyumbani wanacheza vizuri ila ugenini wanakuwa wanapata matokeo mabaya. Huwezi kuamini labda viwanja kile ndio sababu.
Hakuna, kwa nini hao wengine kiwanja, au Azam kiwanja, Yanga yani kiwanja, mbona wanapambana?
Wanasema Simba wachezaji wengi ni professional, kwa maana kwamba michuano yao mikubwa na michuano yao labda hizi za ndani ndani viwanja vibovu hawawezi. Unasemaje?
Hamna, na unajua lazima mpambane kote kote tu. Ndio Simba timu kubwa, timu Simba iko kimataifa inajulikana, lakini sasa lazima mpambane. Mwe nyumbani mpambane, kwa sehemu mbovu, mwe sehemu pia mpambane. Lakini bila hivyo hatuwezi tukamove tukaenda mbele. Hatuwezi. Mimi nakwambia kitu kimoja. Kama kweli tuna nia fulani ya kutaka kitu fulani, lazima wachezaji wenyewe wabadilike. Hapa hakuna kumlaumu Mgunda wala nini. Mgunda kapanga timu nzuri, safi vizuri, fresh kabisa. Wao wenyewe wachezaji uwanjani wamefanya uzembe mpaka ile goli limerudi.
Miongoni mwa washabiki wa Simba wanalaani kitendo kikubwa cha Juma Mgunda kumwanzisha John Bocco Adebayor. Wanasema kwamba alimuonesha kwamba anaweza baada ya kupiga hat-trick, lakini Bocco bado. Kwako imekaje?
Sasa kwani Bocco kacheza vizuri sana. Kwa ile goli limeingia dakika ngapi? Si baada ya Bocco kutoka. Wakawa wale Mbeya City wana move sana kwenda mbele. Kwa hiyo nyuma kulikuwa hakuna mtu. Bocco ni mzuri. Bocco toka ile game ya juzi ile nanili alopiga goli tatu ile na leo pia ana uwezo mkubwa sana. Yuko vizuri tu. Mimi nasemaje wenyewe tu wachezaji ukosefu wa makini kwao. Hii kwa kusema kumlaumu Bocco sio kwa sababu kaanza Bocco hamna. Bocco kacheza vizuri na Bocco ana uwezo mkubwa. Na leo pia tumeona uwezo wake. Alivyotoka Bocco na goli likapatikana. Shida inakuja kwa wenyewe wachezaji hawako makini tu. Lazima waelewe, lazima wajue kitu gani wanakihitaji. Bila hivyo yani hatuwezi tukamove mbele.
Sawa, suluhu ya leo lawama tumtupie nani?
Wachezaji wote, timu nzima.
Nani na nani?
Na Boko yupo lakini.
Boko alishatoka, timu nzima wamecheza chini ya kiwango. Wanaachia Mbeya City, wanapiga pasi kwenye nafasi, wao wanaangalia. Ile goli imefungwa, sio ile goli ilivyo. Goli ni goli la kizembe kabisa. Ile inapita na Nuru hajaona, sababu yule jamaa kamzinga nyuma hajaona. Sasa uweze ukamlaumu Manula. Shida ni wachezaji wenyewe watakuwa wabadilike, wanapokwenda away wapambane, wako nyumbani wapambane. Bila hivyo hatuwezi tukamove. Mimi nakwambia kweli ndugu yangu.
Kwa hivi karibuni klabu ya Simba imekuwa inapata pointi kwa ugumu sana, ama ushindi wa goli chache sana ukiachilia mbali zile goli tatu za John Bocco. Unatazama vipi ubingwa, tuna nafasi kweli ya kuja kuchukua?
Ubingwa bado, ubingwa bado, ubingwa bado. Sababu hivi ubingwa bado, sababu kila mmoja ashinde mechi zake na kila mmoja afunge mechi zake. Mtoto anaweza kawa bingwa. Anaweza kawa bingwa Azamu, anaweza kawa bingwa Yanga, anaweza kawa bingwa Simba. Lakini kwa ligi inavyokwenda na mwenendo wa ligi, na unaona Yanga ilivyo na Azamu ilivyo, Simba inahitaji kubadilika sana. Kama kweli tunahitaji ubingwa, ili tubadilike. Tuna mechi bado tatu away. Hizo lazima zote washinde kama kweli wanahitaji hicho kitu. Lakini bila hivyo, sababu Yanga mwenendo wao unajulikana, Azam mwenendo wao unajulikana. Lakini kwa nafasi kubwa sana finyu tunayo ya kutetea ubingwa. Hatuna nafasi kubwa sana kwa Simba. Nafasi yetu ni ndogo sana sababu mwaka jana hivi hivi Yanga walituzidi point kadhaa, ikaenda mpaka mwisho Yanga akaja kuwa bingwa. Lakini kwa misimu hii draw draw sio nini nini hizi. Yanga anaweza akachukua ubingwa.
Watani wenu wana Yanga wamesema kwa sasa wao mpinzani wao ni Azam, sio Simba tena. Kwako imekaje?
Dharau hizi dharau, ndio maana unasemaje, dharau hizi zinaonyeshwa na wenyewe wachezaji, lazima waelewe. Mpaka tunaona hivyo, lazima ongee hivyo. Azam kwa anashinda. Azam awe anashinda nyumbani, anashinda Azam, kule kote anashinda. Kwa hiyo kuongea mzee wake ni Azam ni sawa, sababu sisi nyumbani tunashinda, away tabu kama hivyo unavyoona. Timu haicheze vizuri. Shida lazima waongee. Na tukita masiala sisi ubingwa tutakuwa tunausikia tu. Mimi nakwambia.
Tuache Usimba na Uyanga. Mechi sita mfululizo Azam ameshinda. Klabu ya Yanga hajawahi kufungwa hata mechi moja. Mtu atakayeshinda sana amepata sare, kwa maana kwamba Simba ni papato papato, suluhu na Azam amefungwa. Kweli ubingwa tutauona kweli wana Simba?
Maana sababu sisi tuna nafasi finyu sana. Nafasi yetu ni chache sana. Bila kubadilika ubingwa hatuwezi tukauona. Bila kubadilika Azam juzi kabadilika baada ya kupewa timu nili Grey Morris na Kaliongala, timu imebadilika. Mgunda anapambana sana kupanga timu nzuri sana. Wachezaji wenyewe nao pia wanamwangusha. Unaweza ukawa umepanga kitu kizuri, wao wenyewe kama hawaonyeshi mantiki, hawaonyeshi kitu fulani cha kuonyesha uwezo fulani, haiwezekani. Mimi nakwambia hivi, tukienda masiala ubingwa tutausikia tu. Mimi nakwambia bila kubadilika na bila kuwa serious na bila kuwa makini, ubingwa wa NBC tutausikia. Mimi nakwambia mwenzangu, na hivi na bado Simba anakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa mwenendo huu, tuna mwenendo huu, inabidi benchi la ufundi, viongozi, wachezaji wenyewe wabadilike. Posho wanapewa, mishahara wanapewa, shida nini? Pambaneni kweli kweli, pambaneni. Sio timu inacheza na hivi mpo tu. Pambaneni kama kweli mnahitaji kitu, piganeni kweli kweli, mjitoe kweli mwanga, sababu mnalipwa, mna shida gani? Mbona wenzenu wanapambana huko? Azam anapambana, Yanga anapambana, nyie shida ni nini? Maana sema wachezaji wa Simba wabadilike kwa mifumo hii. Tutafeli.
Baada ya matokeo ya leo, wapenzi na washabiki baadhi wa Simba wamekuwa wakilalamika, wanasema kwamba oh, Simba hatuna timu sio ni na nini. Wape neno moja la mwisho kama kuwatia moyo washabiki na wapenzi wa Simba wenzako.
Kwanza wapenzi wasio na shaka, timu tunayo, shida tu wao wenyewe kujitambua. Yaani wapenzi wa Simba waelewe timu tunayo, timu yetu sio mbaya, timu yetu ni nzuri. Shida wachezaji wenyewe ni kujitambua, ni kupambania timu yao, ni kupambania tupate pointi tatu kama vile Azam, kama vile Yanga walipambana, na wao inabidi wabadilike, wasicheze mpira wa kurelax, wa kuachia tu nafasi kama leo mpira wa kurelax mpaka wadogo wanachomoa. Bila hivyo wao wenyewe wajitambue na wenyewe waelewe wapenzi wa Simba wanataka nini na wanachama wa Simba wanataka nini, waelewe wenyewe wachezaji. Kocha na shida, wachezaji wenyewe bidi wabadilike.
Tuache unafiki, hebu wape neno la pongezi wapinzani wana Yanga, ni biti ni 48.
Mimi na kwa mimi na ya kawaida tu. Siwezi nikatoa sana sana, ni ya kawaida tu. Yani haina mvuto sana sababu yenyewe inakuwa kama vile ya mchongo fulani, lakini sababu wanapambana, wanatumia hela wenyewe wako hii poa, lakini pia kwa mimi ni ya kawaida tunaiona.
Bwana, shukrani sana.
Asante.